Hawatambui kuwa macho ya Bwana yako kila popote anapokuwa, Mungu anakuona. Chochote unachofanya mahala popote utakapojificha, iwe chini ya maji, chini ya jiwe, chini ya nini, Mungu anafanya nini? Sasa kwa kufanya hivyo, sisi Wakristo tunapenda kufanya dhambi, lakini sisi tunaziita dhambi za siri. Amina. Tunaziita dhambi, lakini hakuna dhambi ya siri. Dhambi ni dhambi tu. Wewe unaita dhambi ya siri kwa sababu ukionekana watakuhukumu kwanza wanaokuona. Amina. Wanaokuona fulani anasali. Kwa hiyo unafanya kwa siri ili usionekane, ila dhambi ni dhambi, sawa? Lakini sisi wengi tunapenda kufanya dhambi kwa siri. Sasa somo letu tunasema macho ya Bwana yako kila. Sasa bila kupoteza muda tuangalie kitabu cha Mithali 15 mstari wa 3.
Methali imeandikwa, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Macho ya Bwana yako kila yakimchunguza Bwana anafanya nini?
Mahali.
Kama uko unazini, macho ya Bwana anafanya nini? Kama uko unapepeta uongo huko, macho ya Bwana anafanya nini? Kama uko unaimba rohoni, macho ya Bwana anafanya nini? Kwa hiyo yapo yanamchunguza mbaya na mwema. Kama tulivyotangulia kusema, Mungu ni wa wote wenye, kama alivyo wa wote wenye mwili, ndivyo macho yake yanawachunguza wote. Kweli kitu chako ulichokitengeneza wewe ni chepesi ukisahau. Unaweza kukipoteza kirahisi rahisi, hata kinapokuwa si unajua, unapokiweka ukitaka tunakwenda kukichukua. Ndivyo ilivyo, kama alivyotufinyanga, hatuna pa kujificha ili asifanye nini? Asituone. Kama wazungu tu wanatufungia GPRS popote unapoenda wanakuona. Vipi Mungu? Teknolojia yake ni sana ya wanadamu. Ukiwekewa tu chipu hapo hivi, wanakutafuta ukiwa Kaseka Nyarugusu, wao wako hapo wanafanya nini? Wanakuona. Ukisogea ukavuka Mganza wanafanya nini? Japo GPRS zina ukubwa, kuna zingine ukivuka hapa ukifika Mganza haisomi, lakini GPRS ya Mungu hata utoke hapa uende wapi inafanya nini? Inakusoma. Kwa hiyo tukae tunajua kabisa kwamba macho ya Bwana yako kila mahali kumchunguza mbaya na mwema. Sasa shauri ni lako, utende mabaya ili uonekane unatenda mabaya, ama utende mema ili uonekane unatenda. Kwa sababu hata jana tuliangalia, tuliwekewa uchaguzi, tuchague uzima au mauti. Kwa hiyo sisi ndio tunafanya nini? Unachagua mwenyewe, haulazimishwi. Halo, halo, mchaguzi ni wewe. Mtihani umepewa na maksimia, wewe ndio unaanza kupunguzia. Amen. Kwa majibu yako unaweka, ukichagua sahihi fresh, ukichagua ovyo fresh, hivyo hivyo, si wewe umechagua. Amina. Tuthibitishe tena kwa kuangalia Waebrania sura ya 4 mstari wa 13. Nisome Waebrania sura ya 4 mstari.
Mstari wa 13 imeandikwa,
Imeandikwa,
wala hakuna kiumbe
wala hakuna kiumbe
kisichokuwa wazi mbele zake,
kisichokuwa wazi mbele zake,
lakini vitu vyote vi utupu
lakini vitu vyote vi utupu
na kufunuliwa machoni pake
na kufunuliwa machoni pake
yeye aliye na mambo yetu.
yeye aliye na mambo yetu. Yeye akikutizama anakuona mpaka. Hebu tuitamke kwa sauti. Mimi nikikutizama au wewe unaponitazama unaniona? Tazama mpaka. Sasa unamficha kitu gani? Kwa sababu ukifanya kwa kujificha mimi nisikuone, mimi sina mbingu ya kukupeleka. Ukifanya kwa kujificha mchungaji asikuone, kwani ana mbingu mchungaji? Ukifanya kwa kujificha mshirika mwenzio asikuone, anakupeleka wapi? Kuna anapokupeleka? Kuna anapokupeleka? Kwa hiyo fanya kwa kuogopa kuonekana ukiwa unafanya mabaya na nani? Muogope Mungu tu. Muogope Mungu. Sasa kwa sisi Kwa kutojua sasa dhambi za siri hizo tunazozifanya huwa zina madhara au zina, unajua siku zote unapofanya dhambi kwanza inanyonya nguvu ya Mungu ndani mwako. Sawa? Tulikuwa tukiabudu kidogo tu unanena kwa lugha. Ukizianza ili tuabudu unene kwa lugha ni masaa. Sawa? Sometimes inatoka kunena kwa lugha. Unajua akikaa Mungu ndani yako, roho wa giza anakimbia. Lakini Mungu akitoka ndani yako, roho wa giza anakuja kufanya nini? Kwa hiyo ulikuwa unanena kwa lugha za kimungu, akitoka Mungu, shetani naye ni nani? Shetani naye ni nani? Utanena tu kwa hizo lugha ambazo hatuelewi, ila mwisho wa siku kuja kuwekewa mikono unalipuka nini? Sasa unenaji gani? Muulize mwenzio, tutafika kwa kutenda mema au mabaya? Amesema anatenda yapi? Anatenda mema. Mpe mkono wa hongera, mwambie hongera kama utatenda mema. Sasa tuendelee. Amina. Tusome kitabu cha Mithali 5 mstari wa 21.
Mithali sura ya 5 imeandikwa, kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari
Mstari wa 21. Njia za mwanadamu zi mbele ya macho. Oh, zikiwa nzuri zinafanya nini? Zikiwa mbaya zinafanya nini? Si ni mwanadamu. Njia za mwanadamu zi mbele ya macho. Njia yako wewe, njia yangu mimi, njia ya huyo jirani yako iko mbele ya macho ya Bwana.
ya Bwana.
Hivyo hatuna cha kufanya nini? Cha kumficha. Tujitahidi basi tusafishe hizo njia zetu. Amen. Tuzisafishe njia zetu. Ninakimbia sana leo kwa sababu haitakiwi tuache kiporo, si ndio? Leo tunahitimisha, hatutakiwi tuache nini? Kiporo. Sawa? Njia zako ziko mbele ya macho ya nani? Ukilitambua hilo, ninaamini na wewe unaamini ya kuwa tutayaacha, tutaziacha njia zilizo kwa sauti. Jamani, tupeane ushirikiano, tutaziacha njia zilizo. Amina. Sasa kwa sababu hiyo tuangalie sasa madhara ya kutotambua kwamba macho ya Bwana yanatuona, si ndio? Tunaanza kutenda zile dhambi za siri. Sasa madhara yake nitataja tu kwa ufupi, maana nadhani tulitembea wiki nzima, si ndio? Tunayafahamu. Moja, unapoanza zile siri siri, zile kona kona, kwanza unajitenga na Mungu wewe mwenyewe. Unajitenga kwa sababu Biblia inasema mpingeni shetani, mkaribieni Mungu na mumpinge shetani naye atawakimbia. Maana yake nini? Unapoanza kutenda uovu unamkimbia Mungu na unamkaribia shetani. Halo? Unapoanza kutenda maovu, maana yake ni kwamba unamkimbia Mungu na unamkaribia shetani. Hivyo kwa maovu hayo unajitenga wewe mwenyewe na nani? Na Mungu. Mwambie jirani yako, sitajitenga na Mungu kwa kuwa nimelijua hili. Lazima nimkimbie shetani. Shetani asinipate. Kwa hiyo kwa kulifahamu hili kwamba tunapotenda hizi dhambi za siri, tunafanya sisi ni siri, lakini Mungu anaona mpaka ndani. Kwa hiyo ndani pakichafuka, Mungu anakaa mbali na sisi. Na akikaa mbali na sisi, maana yake tumemkaribisha nani? Shetani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine, unapotenda hizo dhambi za siri, huwa inaondoa amani ya moyo. Inaondoa, ndio ile unapita unakuta washirika wamekaa wana stori zao wanacheka kwa sababu umetoka kuyafanya walioyafanya, wewe unawachukia kwamba wananicheka mimi, wakati wao wana stori zao tu. Inawezekana wameukumbuka upako wa Elisha wakacheka, kijiti kunyanyua shoka kwenye maji, wakacheka wakagonga. Wewe unasema wamenicheka mimi. Unataka kuanza kutafuta sababu za kuwajibu.
Elewa kuwa Mungu amefanya nini? Amekuacha. Tena sio yeye aliyekuacha, wewe ndio umemwacha nani? Kwa nini umwache Mungu? Kwa nini? Haitakiwi tumwache Mungu, kwa sababu hata waimbaji wametangulia wanasema ni jana kwamba ni kitu gani kitanitenga na nani? Na Mungu. Je, ni huo usingizi tuliousema? Sababu ulevi ni usingizi. Ukiamka si utauacha? Uadui ni usingizi, ukiamka kwa sababu Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu bila kuwa nao. Kwa tutoke kwenye usingizi. Yaani unapotenda masuala maovu, maana yake bado una usingizi. Tuache nini? Usingizi. Tuamke na tuifanye kazi ya nani? Amina. Jambo lingine, huharibu nguvu ya maombi. Maana yake maisha ya kiroho yanaanza kuregarega, mwisho ya siku yanatoweka kabisa kwako. Yaani wewe unaona tunavyohubiri hivi, unaona ni kama story fulani, si ndio? Mungu ni roho, nao wamwabudu katika roho, lakini kweli haimo. Hakuna unachokifanyaje? Hakuna unachokifanya. Wazungu wanasema wanafanya mark time. Unaonekana unakimbia wakati uko pale. Yaani ni yale mambo ya kwenye ndoto. Umejenga bonge la jumba, alafu ukiamka mvua iko inanyesha huko na manyonyi yanakutokea. Lakini kwenye ndoto ulikuwa kwenye bonge gorofa ambalo hakuna tajiri yuko nalo. Kwa nguvu ya Mungu inaharibika taratibu. Nguvu ya Mungu inaharibika kwa sababu ya hizi dhambi tunazozifanya eti ni za siri. Tunadhulumu tu. Kwani ukimdhulumu si anajua uliyemdhulumu? Wewe unajiona uko salama. Lakini ndo kila tendo lisilo la haki ni nini? Kila tendo lisilo la haki ni